Good morning. Welcome to News Center. I am Ashley Mazuri. Let's get started. Now, despite promises made by President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua of guaranteed minimum returns of farmers, coffee farmers are concerned over poor returns, with some opting for other forms of agriculture. As Clement Masombo reports, most farmers have earned up to 50% less than what they received in the previous years.
On a regular day, Jackson Ngare, a coffee farmer from Mathira constituency in Nyeri County, will be attending to his coffee bushes, but that is no longer the case. Ngare, together with others, are slowly shunning away from the once lucrative coffee farming. They are now embracing other types of agriculture like livestock keeping.
Nilikuwa natarajia makubwa sana kwenye serikali hii iko sasa. Badala ya hayo makubwa kutarajia, ile kahawa niliuza juzi, saa hii inapatiwa 80, 81.
Ngare says he was holding on to coffee farming with the hope that things would get better, considering the guaranteed minimum returns from agriculture as promised by President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua.
Na kahawa ndio inasemekana ni gold ya Kenya. Sasa tuna shida ya kwamba gold ya Kenya ndio haina pesa. Vitu zingine kahawa, mahindi, unakuta hata beniko nini, unakuta iko na pesa mingi sana.
Pesa ya mkulima iwe nawekwa kwa akaunti yake, akaunti ya society. Ikiwekwa kwa akaunti ya society, sio lazima ati society ikate 20%.
Last year, a majority of coffee farmers earned an average of 100 shillings per kilogram of coffee, with the highest earners getting 125 shillings per kilogram of coffee. However, this year's returns have left most of them in debt, with the majority of coffee societies paying farmers between 70 and 90 shillings per kilogram of coffee.
Na vile walikuwa wametuahidi ya kwamba wakiingia wataangalia mambo ya kilimo, wataangalia mambo ya kahawa, kahawa itakuwa ikitoka 150, na hata sasa yenyewe hatujakufa roho.
Hiyo kitu hata juzi walienda kukutana na kuongea mambo ya guarantee minimum returns, na kama kulingana na vile serikali wanasema haina pesa, sioni kama hiyo maneno itafaulu.
So we expected farmers to be paid nothing less than 150 shillings per kilo. But we are shocked that we are paid less than 100 shillings per kilo, most factories.
The Senate Committee on Agriculture and Blue Economy has made tours around the country, collecting views on how best to improve coffee and tea farming. From the committee's findings, the majority of farmers prefer selling their coffee directly without middlemen.
Kahawa cooperatives waweze wapewe uwezo wa kuwa ndio wanafanya pulping, wako na mashini tayari za milling lakini waruhusiwi kuzitumia. Wanaweza kuwa agent, wanaweza kuwa marketer, wapewe pia leseni ya kuuza katika Nairobi Coffee Exchange.
Mtu akiuza majani chai yake ama kahawa, ile malipo ya moja kwa moja inakuja mpaka kwa akaunti ya society bila kupitia kwa broker Nairobi, kwa sababu hao ndio wamekuwa wakinyanyasa wakulima. Kama wakati huu tunajua dola iko juu sana, tungetarajia malipo yawe mazuri kwa sababu dola exchange rate iko juu.
The Deputy President has announced that he will lead a coffee stakeholders meeting in Meru with the aim of coming up with a lasting solution to revive the coffee sector in the country. Clement Masombo, KTN News.
Africa's second largest oxbow lake, Lake Kanyaboli, is on the verge of drying up following the collapse of a